Sana inagharamia, na naweza kusema hivi, mahali tumekaa kama jopo tunasema ya kwamba vyama vya kisiasa vimejaribu sana, lakini bado kuna malalamishi. Na moja kwa moja kuenda kwa swali lako, vyama vya kisiasa ukiangalia sheria yetu ya vyama vya kisiasa ya 2011 ipigwa msasa mwaka huu, kila chama inatakiwa kiwe na ile inaitwa komiti ambayo wamesema kujaribu kutatua mizozo ya kindani. Changamoto iliyopo ni kwamba wanachama wengi wana shida na chama chenyewe. So sasa wewe umekuja mbele ya chama kutatua mzozo ambao uko nao na chama chenyewe. Lakini tunasisitiza ya kwamba, na tumejaribu tuwezavyo, registrar pia wa political parties amejaribu kuhimiza vyama viwe na vitengo alivyosema, kamiti ziwe independent and impartial, ziwe huru kutoka kwa uongozi wa chama. Na kuna sheria inakupa haki usipokubaliana na yale chama imesema katika jopo la chama ama kamati, uko na haki ya kukuja mbele ya jopo ya PPDT ambayo utapata sisi tukiwa kule, utatuelezea ni shida gani unayo na chama na uamuzi ambao chama amefanya. Na tunaona malalamishi kadha wa kadha. Mojawapo ni direct nominations hizi ambazo unasikia kuna wanachama wanasema walishurutishwa. Kuna wale wanasema ya kwamba sisi tulikuwa tuna taka kuenda hadi tufike debe tuende kwa uchaguzi, chama imeshapeana direct nomination. Lakini ukiangalia constitution ya chama, uangalie constitution yetu ya Kenya na uangalie chama sheria ya vyama vya kisiasa, mikakati na mbinu ya kuteua wagombezi ni mambo ya kichama. Na chama lazima kwanza iwe na zile.